Saa 7 kamili, mpenzi msikilizaji, hujambo na karibu kwenye taarifa zetu za Wimbi la Bahari. Naitwa Lukman Mahmud. Maisha ya mamilioni ya watoto nchini yako hatarini kutokana na upungufu wa dawa za chanjo kuwakinga na magonjwa yanayoweza kuzuiliwa. Haya yanajiri wakati Kenya ikijikokota kulipa deni la shilingi bilioni 1.25 kufikia mwisho wa mwezi huu. Kasim Wako na maelezo zaidi.
Huku ushirikiano wa Kenya na shirika la kimataifa la usambazaji wa fedha za chanjo duniani Gavi wa miaka 8 ukitarajiwa kufika kikomo mwaka 2029, Kenya italazimika kujisimamia kivyake. Katika kipindi cha siku 10 zijazo, Kenya inapaswa kulipa jumla ya shilingi bilioni 1.25 za ufadhili wa pamoja wa dawa za chanjo. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa mtandao wa mashirika ya kibinafsi ya afya Daktari Margaret Lubale, Kenya ilitekeleza malipo ya mwisho mwezi Juni mwaka jana.
Do you see why it is looming? Because since we got the first that tranche in June last year, government has not paid anything else.
Huku ushirikiano wa Kenya na shirika la kimataifa la usambazaji wa fedha za chanjo duniani Gavi wa miaka 8 kutarajiwa kufika
Iwapo malipo hayo yatachelewa zaidi kwa miezi mitatu kufikia mwezi Juni mwaka huu,
kikomo mwaka 2029, Kenya italazimika kujisizeka duniani.
wataalamu wanahofia taifa litakumbwa na uhaba mkubwa wa wagonjwa miongoni mwa watoto.
If Gavi, for instance, was
Wataalamu wanahofia
Wimbi la Bahari.
Samahani msikilizaji kwa ripoti hiyo, tutakuwa tunakuletea tena baadaye kidogo. Tukiachana nayo ni kwamba Rais William Ruto amezindua rasmi mashindano ya magari ya WRC Safari Rally 2025 mkondo wa Kenya katika barabara ya City Hall jijini Nairobi, akipongeza sekta ya kibinafsi kwa kujitolea kushirikiana nao kuandaa mchuano huo. Akizungumza mapema leo, Ruto amesema serikali imepunguza gharama walizotumia mwaka jana kuandaa shindano hilo kutoka bilioni 1.3 hadi milioni 980, akilenga kupunguza zaidi kuelekea mwaka ujao. Pia ametaja fursa nyingi zinazotokana na mashindano hayo.
We also want to create more opportunities for young Kenyans to participate in motorsport. To this end, the government of Kenya will support the FIS Affordable Cross Car Project, which aims to develop motorsport talent in Kenya. I thank FIA for providing free design blueprints for these cars, encouraging local manufacturing while minimizing what it will cost.
Kwa upande wake, waziri wa michezo Salim Mvurya ametoa hakikisho la utayari wa vigezo vyote kuanza kwa mtifuano huo utakaoendelea hadi siku ya Jumapili.
Your Excellency, I want to confirm to you that after this launch, we are ready with all the routes and all the events from now. And I want to invite Kenyans to enjoy the spectacular moment of this rally, because it is not just a motorsport, but it is an inspiration of all our economic ecosystem.
Wimbi la Bahari.
Spika wa bunge la Seneti Amason Kingi amesema tangu ugatuzi kuanzishwa nchini kesi 15 za kuwafurusha magavana zilinakiliwa, 5 zikifikishwa katika bunge la Seneti, 3 zikitupiliwa mbali na mahakama. Sio tu eti hapakuwa na ushahidi wa kutosha, bali utaratibu haukufuatwa na wakilishi bunge husika. Na sasa kuzinduliwa kwa kitabu hiki kinatoa mwongozo jinsi wawakilishi wadi wanastahili kuanzisha mchakato mzima kumfurusha gavana bila ya kukiuka utaratibu jinsi inavyotakikana. Aidha, kitabu hicho kinatoa utaratibu kudhibiti ushahidi na kuthibitisha dhidi ya mashtaka yanayomkabili gavana husika bila kuingiliwa na siasa, na pia vile vile umma inavyohusishwa katika mchakato huo tangu mwanzo wa kesi hadi itakapokamilika.
Having served as the governor of Kilifi for 2 terms. 5 of these impeachments were upheld, while others were overturned. Some were overturned sometimes due to procedural lapses rather than the absence of wrongdoing. 5 cases ended up in court, where 2 were upheld and 3 were nullified, often due to lack of public participation, procedural violations, or failure to meet the constitutional thresholds.
Wimbi la Bahari.
Na wanaharakati wa masuala ya wanawake kaunti ya Mombasa wanaitaka serikali kuunda sera itakayoangazia changamoto zinazowakumba wanawake wanaofanya kazi za ndani. Wakiongozwa na afisa katika shirika la Mombasa Young Mothers Emily Mito, wanaharakati hao wamesema wanawake wanaofanya kazi za ndani wanapitia masaibu si haba, kama Ibrahim Mudibo anavyoripoti.
Miongoni mwa changamoto hizo ni mishahara duni, kukosa wakati wa kupumzika, kufanyishwa kazi kupita kiasi na kwamba sera hiyo itasaidia kuangazia malalamishi hayo.
Na pia waweze kuweka mikakati ambapo tutaweza kupata hawa wafanyikazi wetu wa nyumbani wanaweza kulipwa kulingana na kazi zenye wanafanya na kulingana na masaa yenye wanafanya, of which we are calling for fair paid wages. Na pia ningependa kuhimiza serikali iweze kuweka mikakati kama hizo parental care leave, ambapo wakati mama amejifungua ni muhimu sana yule mwenzake au ubavuni ama mume wake aweze kupewa nafasi kule kazini, aweze kuja kuketi na yeye na kumsaidia hizi kazi za nyumbani.
Emily aidha amesema kuna haja ya wanawake kuhamasishwa zaidi kuhusu haki zao katika masuala ya ajira ili kuzuia kukandamizwa na waajiri wao.
Tunanyimwa ile maternity leave. Hata kama maternity leave unapewa, lakini haulipwi ile pesa yako. So I call upon the government waweze kuja na kushughulikia hii masuala, wakaingilie kwa wakati, waweke mikakati ya kwamba wakati mama anajifungua, anapoenda kupumzika likizo ya miezi 3, aweze kupata pesa yake vizuri, na pia kuweze kukua na hizi leaves kwa hawa wafanyikazi wetu wa nyumbani, sio kwa wanawake tu, hata pia kwa wanaume.
Afisa kutoka muungano wa wafanyakazi wa ndani, hoteli, taasisi za elimu na hospitali nchini KUDHEIHA, Jane Morin, amesema wameanzisha hamasa kwa wanawake kuhusu haki zao za kiajira, japo wanaitaka serikali kuwapiga jeki.
Serikali iko na so many resources, na unapata hata katika mambo na budget, so many resources are allocated, lakini hakuna kitu inafanya. They come up to the grassroots, waweke hata kama ni civic education, they do sensitization on mambo na care work, because care work applies in each and every sector. Care work applies in health, care work applies in infrastructure, care work applies in mambo na children's department.
Ibrahim Mudibo, kaunti ya Mombasa.
Wimbi la Bahari.
Tukirudilia taarifa ya awali ni kwamba maisha ya mamilioni ya watoto nchini yamo hatarini kutokana na upungufu wa dawa za chanjo kuwakinga na magonjwa yanayoweza kuzuiliwa. Haya yanajiri wakati Kenya ikijikokota kulipa deni la shilingi bilioni 1.25 kufikia mwisho wa mwezi huu, kama Kasim Wako anavyoripoti.
Huku ushirikiano wa Kenya na shirika la kimataifa la usambazaji wa fedha za chanjo duniani Gavi wa miaka 8 ukitarajiwa kufika kikomo, Kenya italazimika kujisimamia kivyake. Katika kipindi cha siku 10 zijazo, Kenya inapaswa kulipa jumla ya shilingi bilioni 1.25 za ufadhili wa chanjo. Katika kipindi cha siku 10 zijazo, Kenya inapaswa kulipa jumla ya shilingi bilioni 1.25 za ufadhili wa pamoja wa dawa za chanjo. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa mtandao wa mashirika ya kibinafsi ya afya Daktari Margaret Lubale, Kenya ilitekeleza malipo ya mwisho mwezi Juni mwaka jana.
Do you see why it is looming? Because since we got the first that tranche in June last year, government has not paid anything else.
Iwapo malipo hayo yatachelewa zaidi kwa miezi 3 kufikia Juni mwaka huu, wataalamu wanahofia taifa litakumbwa na uhaba mkubwa wa chanjo pamoja na hatari ya magonjwa miongoni mwa watoto.
But if you look at a procurement period of maybe 3 months, we need to be ready. The time to act is now, so that by June, we continue seamless disbursement of vaccines to the counties.
Gavi imekuwa mshirika wa Kenya kwa miaka 8 ikichangia ufadhili wa dawa za chanjo, huku ushirikiano ukitarajiwa kumalizika kufikia mwaka 2029. Aidha, wataalamu hao wanasema wasiwasi wao umechangiwa pakubwa na uwezekano wa bei ya dawa za chanjo kuongezeka duniani.
If Gavi, for instance, was giving 100%, with the co-financing, the expectation is that they'll begin at 80%, we give 20, they go to 70, we give 30, they go down right to the point that they give 0 and we put 100%.
Kenya imetakiwa kuongeza bajeti ya dawa za chanjo kwa 53%.
Wimbi la Bahari.
Tukisonga mbele ni kwamba waziri wa fedha John Mbadi amekosoa ugatuzi ambao ulisababisha kuundwa kwa kaunti 47 na kusema kuwa Kenya inapaswa kurudi kwenye mikoa 8 kama ilivyokuwa katika katiba ya awali au kuwa na mikoa angalau 14 pekee. Mbadi anasema kuwa vitengo vya ugatuzi 47 vimekuwa visivyoweza kudhibitiwa na serikali kutokana na kuongezeka kwa bili ya mishahara. Akizungumza jana usiku kwenye kipindi cha Citizen TV, Mbadi alikosoa mfumo wa sasa utawala akisema unachangia usimamizi mbaya wa Fedha. Pia ameeleza kuwa mikoa 8 kabla ya kuundwa kwa katiba 2010 ingetumika kusaidia kukabiliana na mgogoro wa kifedha unaokumba nchi na pia kuhakikisha rasilimali zinawafikia wananchi wa mtaa wa chini. Kulingana na Waziri Mbadi, kuundwa kwa kaunti hizo 47 kulitanguliwa na kugawanywa zaidi kwa maeneo madogo ya uwakilishi kama vile kaunti ndogo.
Wimbi la Bahari.
Serikali ya kaunti ya Taita Taveta inashirikiana na ile ya kitaifa ili kutimiza ama kuhimiza vijana wengi zaidi kujiunga na vyuo vya kiufundi. Kulingana na Aaron Mwangangi, msimamizi wa chuo cha ufundi cha Mwatate, anasema kwa sasa serikali imeendelea na mikakati ya kuimarisha vyuo vya kiufundi kwa kuhakikisha vifaa vinapatikana. Mwangangi akiongeza kwamba kwa sasa wanashirikiana na serikali kuu ili kuhakikisha wanafunzi wanapokea vyeti ambavyo vitawasaidia kupata kazi mataifa ya kigeni.
Achievement yetu kubwa ni kuona kwamba wanafunzi wengi wameweza kugraduate, wamejifundisha kozi tofauti tofauti kulingana na youth wale ambao wameweza kusajiliwa katika vyuo vyetu vya kiufundi. Na katika manifesto ya governor ni kuona ya kwamba the youth ama vijana kwa ujumla wamejiunga na vituo vya kiufundi ili waweze kupata ujuzi, na ujuzi huu wanaweza kusaidia kujenga taifa yetu ya Kenya na pia kwa kaunti kwa ujumla.
Wimbi la Bahari.
Na shinikizo limetolewa kwa wakazi wa Matondoni, kaunti ya Lamu, kuchukua jukumu kulinda ufuo wa bahari eneo hilo na kukoma kutupa taka baharini. Waziri wa masuala ya fedha ambaye pia ni kaimu waziri wa uvuvi wa Lamu, Mohamed Mbwana, amesikitishwa kuona wakazi wa Matondoni wamekuwa na desturi ya kutupa taka zao kwenye fukwe za bahari wakiharibu mazingira. Kwa upande wa wakazi wa Matondoni, wamesema eneo hilo hakuna sehemu iliyotengwa na serikali ya kaunti kutupa taka, hali ambayo imepelekea wenyeji kulazimika kutupa taka baharini.
Si jukumu la shirika wala jukumu la serikali wala la municipality kuhakikisha inahifadhi na kutunza mazingira ambayo yako nayo. Ni mimi na wewe mwanzo, alafu mwingine afuatilie. Kilio ule mwenye mtu mbali. Kwa hivyo nataka tuchukue promise sisi kama watu wa Matondoni ya kwamba tutalinda ufuo wa pwani wetu na hatutakuwa tukiuchafua kama tulivyokuta leo.
Hizo taka mliokuwa kuziona tumwaga baharini, hatuna mahali pa kumwaga. Mimi nitakwambia hilo hilo, hatuna mahali pa kumwaga. Itafute serikali mahali itununulie kiwanda cha kwenda kumwaga taka.
Wimbi la Bahari.
Katika ruba za kimataifa, televisheni ya taifa ya Sudan imesema Alhamisi kwamba jeshi linakaribia kuchukua udhibiti wa ikulu ya rais huko Khartoum kutoka kwa wanajeshi wa Rapid Support Forces RSF, kuashiria mabadiliko makubwa katika mzozo wa miaka miwili ambao unatishia kuivunja nchi hiyo. Siku ya Jumatano, mapigano makali yalizuka karibu na ikulu, huku milipuko ikisikika na mashambulizi ya anga ya jeshi yakilenga katikati mwa Khartoum. Mashahidi wa vyanzo vya jeshi waliambia Reuters. Baada ya takriban miaka miwili ya vita, RSF inadhibiti sehemu kubwa ya magharibi mwa Sudan na sehemu za mji mkuu wa Khartoum, lakini imekuwa ikipoteza nafasi katikati mwa Sudan kwa jeshi. Makundi hayo mawili ya kijeshi yalifanya mapinduzi mwaka 2021 ambayo yalizuia mpito kwa utawala wa kiraia, na vita vilizuka Aprili 2023 baada ya mipango ya serikali mpya ya mpito kuzua mzozo mkali. Vita hivyo vimesababisha kile ambacho Umoja wa Mataifa unakiita mzozo mkubwa zaidi wa kibinadamu duniani, huku RSF na jeshi wakituhumiwa kwa ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Dakika 13 baada ya saa 7 adhuhuri, mpenzi msikilizaji, kufikia hapo ndio nafika tamati ya Wimbi la Bahari awamu hii ya saa 7. Kwa niaba ya wenzangu waliofanikisha taarifa, nimekuwa msomaji Lukman Mahmud. Haji Salim Kibwanga atakuwa nawe kuanzia saa 8 akikujuza mengi tu kutoka katika chumba cha habari. Zidi kutegea Bahari FM, uwe na mchana mwema.
Bahari, Bahari FM.